Yes, mtazamaji wa HabariKwanza, tulikuwa kwenye uchaguzi wa tawi la Iringa Yanga ambapo wamechagua viongozi wao hii leo na wamepata viongozi wao safi kabisa. Lakini pia niko na msemaji wa timu ya Yanga tawi la Iringa. Mzee, heshima yako.
Asante sana. Naitwa Karoli Ulibadi. Ni mwanachama wa Yanga pia kwa ridhaa ya wanachama leo hii wamenichagua kuwa msemaji wa Yanga.
Msemaji wa Yanga.
Ndio tawi la Iringa mjini yani.
Ya, kwa sasa wanasema kwamba Yanga wadhamini hamjakaa sawa kiudhamini, hilo unalizungumziaje?
Hilo swala kweli tulikuwa tujakaa vizuri, lakini naona uelekeo unaelekea vizuri kwenye kule makao makuu kule tunaelekea vizuri kwa kweli. Udhamini utakaa vizuri. Unajua kila kitu kinaanza kwa shida, lakini tunamaliza vizuri tu.
Nini hasa kilikuwa kinafanya udhamini wenu usikae vizuri?
Unajua uongozi tulikuwa tuna uongozi thabiti. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuingia Mshindo Msolla kila kitu kinaenda sawa.
Inasemekana kwamba zile jezi za Yanga ilitakiwa ikae nembo ya Vodacom pale yenye rangi nyekundu, lakini nyie mkakataa nembo hiyo isikae pale kwenye jezi zenu za Yanga. Kuna ukweli ndani yake?
Ni kweli kuna ukweli ndani yake kwa sababu jana mwenyekiti kaongea, Mheshimiwa Mwakalebela amelizungumzia hili swala. Na kweli ukiangalia Yanga sisi tunatumia nembo yetu nyeusi, nyeupe na njano. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao upo. Kwa hiyo sisi tunasubiria utaratibu wao jinsi ulivyo.
Kwamba kwa nini tunaona kwamba Simba walivyokuwa CAF walikuwa wamevaa jezi nyekundu, lakini pia nembo ya CAF ni kinjano na kijani, lakini walivaa. Sasa nyie kwa nini hamtaki kuvaa nembo nyekundu?
Sio hatutaki kuvaa, kila kitu kuna utaratibu wake. Kwa hiyo sisi tunachosikiliza utaratibu. Je, utaratibu umeenda sahihi au la?
Endapo taratibu ikiwa sahihi lakini ikakubalika nembo ya Voda nyekundu ipitishwe kwenye jezi zenu, mtakubali?
Ni utaratibu tu, kila kitu kinaenda na utaratibu. Kwa hiyo tunaweza tukakubali tu.
Mwinyi Zahera alipigwa faini ya shilingi 500,000. Hili unalizungumziaje kama msemaji wa Yanga tawi la Iringa?
Kwa kweli mimi naona vile alipigwa faini ya 500,000, naona kama vile alionewa tu. Halina msingi wowote kusema kwamba kipenzi sijui nini unapigwa faini ya 500,000 na kufungiwa mechi tatu. Uwezi ukampiga adhabu ya faini tena na adhabu tena hapo hapo ya kumfungia mechi tatu. Inakuwa ni kitu ambacho hakipo. Inawezekana wangefanya utaratibu kwamba bwana tufanye au faini au iwe adhabu. Unachagua kadi ya kosa moja. Uwezi ukashindilia vyote kwa pamoja. Kwa hiyo na sisi tunasema kwamba ile adhabu kwa kweli alionewa.
Vazi la Mwinyi Zahera lilikuwa sahihi au alikuwa sahihi kutokana na sheria za soka?
Vazi la Mwinyi Zahera lilikuwa sahihi kwa sababu gani? Hakwenda kuvunja maadili. Yupo vizuri tena alitoka yupo vizuri, hakuvunja maadili ya nchi wala hakuvunja maadili ya kila kitu chochote, wala hakwenda pale akiwa kama uchi, hapana, yupo vizuri. Sema TFF wenyewe wanasahau kufanya vitu ambavyo vinavyotakiwa. Kwa sababu gani? Nitakiwa watengeneze mazingira mapema, sio waanze leo hii ukuona leo hii wanakosea ndio hivyo. Waangalie, je, Mwinyi Zahera kafungiwa ile mechi ya ngapi? Kaangalia ni mechi ya yeye ya kwanza. Lakini kuna kocha wa nani wa Azam alishacheza mechi ya kwanza. Umeona alivaa vile vile, mbona hakumfungia? Wanamuona Mwinyi Zahera tu. Kwa hiyo unaangalia kuna vitu kama huu ni ubabaishaji fulani ambao upo kidogo.
Neno moja kwa viongozi wa TFF kwa sasa ambao wanaangalia HabariKwanza.
Naomba niwaelekeze kwamba mimi neno langu la moja tu kwamba naomba tuwe pamoja na tushirikiane pamoja na tufanye vitu kwa misingi. Kama tunatumia haki tutumie haki, tusimkandamize mtu mmoja.
Asante sana.
Asante sana.